Are to be combined, inaunganishwa yote pamoja, ndio hiyo. Utasoma hiyo yote, ndio hiyo. Elija watatu ni nani? Elija watatu ni wale wanahubiri ujumbe wa malaika watatu. Usiseme ni sisi, maana wengine wanahubiri kana familia. Usiseme ni sisi, maana wengine wamebebwa na hii. Usiseme ni sisi, maana wengine wako kwa maleseni ya Roma, vitabu vya Roma, katekisimu za Roma. Usiseme ni sisi, maana wengine wako kwa kanisa liko na misingi 28. Na tuliona jana Biblia inasema misingi ya kanisa ni 7, Mithali 9:1. Na tukasoma roho ya unabii kasema Mithali 9:1 inasema misingi ya kanisa ni 7. 7 ni ukamilifu. Na tukaona hata hekalu iliyojengwa lilikuwa na misingi 7, lile la zamani. Na tukaambiwa misingi ya kanisa, Counsels to Writers and Editors, ukurasa wa 30 ikasema misingi ya kanisa ni 7, na tukatajiwa yote na roho ya unabii. Hekalu, ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu, sheria za Mungu, Sabato na kufa kwa roho. 7. Na nabii akatuambia katika dondoo hilo, Counsels to Writers and Editors, kwa sababu akasema hakuna ingine inaitwa msingi. Hii unasikia 27, 28, hii ni ya upapa. Misingi ya hili kanisa inafanya mtu awe msabato ni 7. Na hakuna mwingine anahubiri hao mambo 7, ni kanisa la wasabato peke yao. Bwana asifiwe. Au utapata msingi hata moja kwa hiyo 7 kwa watu wa Jumapili. Hakuna mtu wa Jumapili atakuhubiria hekalu, ni msabato. Hakuna mtu wa Jumapili atakuhubiria ujumbe wa malaika wa kwanza, hata wajui ni nini. Na malaika wa pili hata ajui alianza kuhubiri nini, alihubiri nini. Malaika wa tatu alianza lini na alihubiri nini. Hakuna mwingine, ni msabato peke yake. Hakuna mwingine atakuinulia sheria za Mungu isipokuwa msabato. Hakuna mwingine atainua sabato. Tuliona sabato ilionekana iking'aa sana isipokuwa ni msabato. Hakuna mwingine atakwambia mtu akifa aendi mbinguni isipokuwa msabato. Lakini ni msabato amesimama kwa ukweli. Si aliyo msabato amepepetwa na uongo. Hiyo misingi 7. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Hey,